Juma Lokole kila siku kazi yake ni kumchamba Harmonize tu. Juma Lokole bwana ampumzishe Harmonize. Harmonize kwenye peji hii ya Juma Lokole basi kupumzika ni mara moja moja sana. Mara nyingi anamposti na kumchamba kweli kweli. Anamwambia kwamba mwanzo alikuwa amepauka, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano na Kajala Masanja, Kajala amejua kumng'aza jamaa. Amejua kumng'arisha mchizi. Sasa hivi kwamba Juma Lokole anasema sasa hivi Harmonize anang'ara, sio kama zamani alivyokuwa. Kwa hivyo hata kwa Posh Queen alikuwa anazeshwa, sijui kwa nani, kwa Sara alikuwa anazeshwa, lakini kwa Kajala Masanja Juma Lokole anasema hapo safi. Harmonize ameposti video hii kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Juma Lokole ameichukua na kuiposti na kusema Hamo akiwa na Kajala Masanja anakuwa msafi sana, kipara kinawaka sana na mashavu. Hamo akiwa na Kajala Masanja anakuwa msafi sana, kipara kinawaka na mashavu. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu akaja akasema kwamba ulisema kuogea maji ya uhai maziwa, ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kuwa ameanza kuwa smart, makofi kwa Kajala Masanja please. Huyu akaja akasema Kajala kajikamatia kanyati kake, anakara taratibu bila marumbano na mtu. Eti Kajala kajikamatia kanyati kake, anakara taratibu. Huyu anasema na pia kwa kuongezea, japo sio kwa umuhimu, ameanza kufanana sana na yule kingamuzi, au ni wivu wangu tu? Huyu anasema ila kumbe Harmonize ni andunje. Huyu akaja akasema mtumishi wa Mungu mwache ndugu yetu bwana. Huyu akaja akasema moja ya faida ghali kabisa zaidi ni kudeti na mishangazi. Moja ya faida ghali kabisa zaidi ya kudeti, kwamba moja ya faida ghali kabisa zaidi ya kudeti na mshangazi. Sasa huyu hapa anasema ni kung'ara. Ukiwa na mshangazi unang'ara. Huyu anasema Juma Konda alishasema hataki ushauri, muulize Baba Levo. Huyu anasema kwenye suruali inaonekana ni mashallah, hapo bado lazima urudi nyuma nyuma. Anasema anyway bado masaa kidogo tu tule daku. Astaghfirullah. Anasema kwamba ila ndugu yangu wewe ndio umenishinda tabia. Yaani kwa maneno hayo bado unasubiria daku, unashinda njaa. Huyu anasema kwamba ashukuru ana vihela la sivyo. Huyu anasema Juma Lokole hebu mwache baba watu bwana. Sema kanoga mpaka namuonea, mpaka namuona mrefu. Huyu anasema kwamba upara kama mlima Sekenke. Huyu anasema biashara. Huyu anasema kwamba hata uvaji wake makofi kwa Kajala Masanja. So huyu hapa anasema sio tu mwonekano, hata uvaji wake ni makofi kwa Kajala Masanja, anamuweza kweli kweli bwana wake. Huyu anasema ni kweli uyasemayo Juma Lokole, shati kama ya Harmonize inapatikana kwetu. Juma Lokole mwache baba yetu jamani. Huyu anasema kwamba anapendezaga mno. Anasema na hapo atakuwa ananukia vibaya sana. Huyu anasema kwamba Marekani mweusi kawa kama mjomba. Marekani mweusi kawa kama mjomba. Ana maana gani? Huyu anasema I agree 100%. Huyu anasema nyundo, watu wanamuona Harmonize mfupi kweli kweli. Watu wengine wanaenda mbali zaidi wanamuita nyundo. Huyu anasema kuwa jamani Juma Lokole akaweka emoji za kucheka sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema da, nilijua ni AI. Fahamu mambo yanayoongeza udambu udambu kwenye tendo la ndoa. Huyu anasema Kajala Masanja ndo azae sasa. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba sana yani ananukia sana. Huyu akaja akasema kuwa anaogea shawajeli, sio ile ya magadi tena. Huyu akaja akasema ewa kipara kinafanyaje? Huyu akaja akasema kuwa sake wetu huyo. Matunzo Juma Lokole si ndio maana ataki kumwacha.
Huyu anasema kuwa kwamba zamani alikuwa ananuka au Juma Lokole, hebu punguza maneno kaka ka. Huyu akaja akasema mbona kama mashavu. Huyu akasema kwamba mtamani. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole unawakilisha Juma Lokole unawakilisha kipara ndo ulichompendea au unataka waja tuongee. Ana maana gani? Okay. Huyu akaja akasema kwamba but why mashavu jamani, mambo yote ni anyeshi kashata. Okay. Huyu akaja akasema kwa kweli kuna mwanamke akija kwenye maisha yako unaanza kupendeza tu, ndio hamo sasa. Akiwa na hao wengine anakuwa kama amechanganyikiwa akili. Huyu akaja akasema kwamba na ni nani alimshauri anyoe? Huyu akaja akasema kumbe ana huyu akaja akasema ni kweli kabisa, mimi nampongeza Kajala Masanja, maana ukiona mwanaume kwamba ukiona janaume linang'ang'ana kwa mwanamke jua limeishiwa hoja, ndo hili likonde mtoto mdogo umekosa kwamba mtoto mdogo unang'ang'ania mabibi. Huyu akaja akasema sijui anakipaka nini, anakipaka Samri. Ukweli Kajala Masanja anamtunza sana huyu jamaa, maana wakirudiana anapendeza mno. Hongera sana Kajala Masanja. Huyu anasema kuwa mumubebe. Huyu anasema kwamba huyu ni Harmonize, kwamba huyu ni Harmonize au AI. Huyu anasema kwamba mbona anasemaje huyu, mbona unamsema shemeji jamani?